Hapa ni katika eneo la Kisima ndani ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi ambayo inapatikana wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Kwa masikitiko makubwa, usiku wa tarehe 24 hifadhi hii na Watanzania wote kwa ujumla walipokea taarifa za kifo za kusikitisha za mwanzilishi wa miradi ya faru pamoja na mbwa mwitu katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Mkomazi, na ndilo chimbuko la eneo hili kupandishwa hadhi ya kuwa hifadhi ya taifa.
Alikaa hapa wakati amekuja kuanzisha mradi wa faru maeneo haya ya Kisima iliyopo ndani ya hifadhi ya taifa Mkomazi. Kipindi hicho ilikuwa ni Mkomazi Umba Game Reserve. Kazi zake alizofanya ikiwepo kuanzisha hiyo miradi na juhudi mbalimbali za kufanya restoration ya ile eneo ndio ilipelekea kupandishwa hadhi ya eneo hili kuwa hifadhi ya taifa ya Mkomazi mwaka 2008. Kwa hiyo Bwana Tony alifanya kazi kubwa sana katika ule mchakato wa kuanzisha hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Ni ndani ya jengo hili au nyumba hii ambapo marehemu Tony ndipo alipokuwa akifanya makazi yake na akiratibu mambo yake yote kuhakikisha miradi hii ya faru pamoja na mbwa mwitu ambao wote ni wanyama waliopo katika hatari ya kutoweka wanaendelea kuwepo katika ardhi ya Tanzania.
Kwetu sisi kwa Tony kwa kweli tumempoteza mtu mkubwa sana, lakini Tony alikuwa amana ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa Same. Tony alikuwa amana ya Mwenyezi Mungu kwa Faru. Kwa maana Tony tutaendelea kumkumbuka, ndio maana tuko hapa leo kuendelea kumkumbuka Tony, lakini alama za Tony haziwezi kufutika.
Kwa taarifa tulizonazo, alipata shida ya ugonjwa wa kansa kwenye ubongo. Wataalamu wametumia njia zote. Yeye tunafahamu kwamba alivyotoka hapa alikuwa anaishi Nairobi, lakini yeye ni raia wa Uingereza, ametibiwa Uingereza, ameenda kutibiwa Marekani, lakini bahati mbaya jana ameweza kufariki. Kwa hiyo niombe na mimi kwa heshima kama ilivyo utamaduni tuweze kusimama kwa dakika moja ili tuweze kumwombea huyu mwenzetu.
Bwana alitoa na sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hapa ni katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi na mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV saa moja.